Aliyewahi kuwa mke halali kabisa wa msanii Harmonize nchini Tanzania, ambaye yeye anatokea kule Italia, Sarah ameweza kurejea tena nchini Tanzania kwa madai ya kwamba anaendelea kufuatilia ile kesi yake ya taraka ya kwake pamoja na Harmonize, kwa sababu hakupewa taraka na bado taratibu zilikuwa zinachukuliwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanaachana kama inavyokuwa desturi ya Watanzania kwamba wanaachana. Kama kuna mgawanyo wa mali pia wanakuwa wanagawana, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wameshafunga ndoa, na baadhi ya mali pia kwa mujibu wa Sarah ni kwamba waliweza kuchuma wakiwa pamoja, yani waliweza kuzitafuta wakiwa pamoja, na Sarah alikuwa anatoa support kubwa sana kwa Harmonize. Kwa hiyo yawezekana labda kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anavihitaji yeye aweze kurudishiwa kama taraka yake na msanii Harmonize. Sasa hii imekuwa ni story ambayo inazungumzika sana nchini Tanzania kwa sasa hivi, kwa sababu Sarah ameonekana akiwa katika wilaya ya Temeke pale katika mahakama kuweza kufuatilia hilo dai lake la taraka na kuweza kupata mchanganuo mzima, ni mali zinagawanywa ama inakuwa vipi, kwa sababu yeye anachodai zaidi ni kugawana pia kwa mali. Kupitia Insta story yake aliweza kuposti picha ya mahakama ya pale wilayani Temeke na aliandika again, akaweka alama ya kuonyesha kwamba power, yani kwamba amerudi na nguvu zote kuweza kufuatilia hili swala. Ukitegemea Harmonize sasa hivi yupo kwenye penzi zito na bibie mrembo kutokea nchini Tanzania Kajala, tunafahamu hilo, na yawezekana umepata mshtuko sana baada ya kumuona Sarah amerejea tena kuweza kufuatilia dai lake la kugawana kwa mali. Sasa unahisi Harmonize atakuwa ameweza kuchangia kiasi gani ama aliweza kupata support ya kiasi gani kutoka kwa bibie Sarah? Lakini pia hii inajumuisha na ile story ambayo alikuwa anadaiwa Harmonize kutoka WCB, na pesa nyingi aliweza kuitoa Sarah pamoja na watu ambao waliweza kumsupport Harmonize. Lakini pia inaweza ikawa inachangia sana kuwepo kwa Sarah leo hii nchini Tanzania kufuatilia madai yake ya taraka. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni story ambayo ina trend sasa hivi. Kwa habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na Sarah pamoja na Harmonize nitakuwa nakuletea kupitia Bongo Plus TV. Sasa hivi hakikisha umesubscribe kama bado hujaungana na sisi, turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo tutakuwa nakuletea kila kukicha. Thank you for your time.